Aziz Ki ameweza kumjibu shabiki ambaye aliweza kutuma meseji kwake ambayo haieleweki kwa kudai kwamba yeye hatafunge milele mpaka Feisal achukue kiatu. Aziz Ki ameweza kumjibu kwamba mimi ni bingwa tayari, sasa nafikiria kuwa mfungaji bora, Feisal atabaki kuwa mdogo wangu. Kwa maelezo ya Aziz Ki aliweza kuchapisha maneno ambayo kunasomeka hivi: mimi ni bingwa tayari, kipaumbele changu kilikuwa ni kushinda na timu, sio mimi peke yangu na jina langu, bali timu nzima na kuwafurahisha watu wote, na Feisal atabaki kuwa ndugu yangu. Sasa mimi ni bingwa, nataka nifikirie kuwa mfungaji bora sasa. Maneno ya Aziz Ki akimjibu shabiki aliyemwambia kuwa hatofunga milele. Shabiki huyu aliweza kumwambia Aziz Ki kwamba hatafunga na hautofunga milele mpaka Feisal anachukua kiatu. Ndipo ambapo ameweza kueleza kwamba yeye lengo lake lilikuwa sio kujifurahisha yeye au kufurahisha jina lake, ila ilikuwa ni kuweza kuwafurahisha timu, watu wote na timu nzima kwa ujumla, wote waweze kufurahi, na Feisal atabaki kuwa ndugu yake. Lakini kwa sasa anafikiria kuwa mfungaji bora, lakini cha kwanza ilikuwa ni timu yake kuweza kushinda. Aziz Ki aliweza kuandika kwa Kiingereza, champion already, my priority was to win the team, not me alone, my name but the whole team and make all the people happy. Fei is and will remain my brother. Now I'm champion, I want to think about being to top scorer now. Hayo ndio maneno ambayo aliweza kumalizia Aziz Ki baada ya kushindwa kumuelewa Kiswahili.